Sasa nyie mnaosema kwamba Mungu hazungumzi na watu, kwamba Mungu hana uwezo wa kuzungumza, ni kwa sababu tu hamjui maandiko jinsi yanavyosema. Kitabu cha Hesabu kinasema kabisa Mungu anasema na watu kwa njia ambazo ziko nne. Sasa nataka nikuonyeshe video ambazo mimi Bwana alinitumia na kusema na mambo yametokea. Nimesema mwezi wa 7 au mwezi wa 8 tarehe ya 29 au 23 nikazungumza kuhusu habari ya gharika za maji. Tena inadumu kwa miaka 7. Sasa nikuonyeshe kwamba kile ambacho Bwana aliniambia mwaka 2023, alafu leo hii ni 2024 mwezi huu wa 4, alafu uone mambo ambayo yamekwenda kutokea. Angalia hii video.
Niliona kwa njia ya ndoto, nikaona kuna gharika mbili. Ndoto ya kwanza nikaona kuna gharika mbili. Gharika ya kwanza ni gharika ya moto, nikaona moto umeshuka katika hii nchi yetu, alafu vitu vikawa vinateketea, yaani moto ukashuka ukawa unachoma, gharika ya moto. Alafu ya pili nikaona kuna gharika ya mvua, gharika ya maji, sawa sawa. Kwa hiyo mimi nikawa nimeona niko mlimani, alafu nikateremka kule mlimani naenda kuokoa familia. Sasa katika gharika hizi mbili watu wanaponaje? Kwa kwenda wapi? Mlimani. Nini maana ya mlima? Maombi, yakiwemo ya kufunga, mikesha na kadhalika. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka hii 7, wale ambao hawatasikia ninachosema hapa kwamba mkae kwenye maombi, unakwenda kupoteza everything. Kila kitu kitapotea kabisa. Sijawahi kutoa unabii madhabahu hii alafu usitokee. Sijawahi kusema hata moja alafu lisitokee.
Hebu tusijiondoe ufahamu, tusijiondoe ufahamu, na especially Wakristo, watu ambao mnamjua Kristo, watu wa Biblia. Historia ya Biblia imeweka wazi kabisa kwamba unabii unapokuja, usipotokea, huo unabii ni wa uongo. Nimezungumza haya mwaka jana, mwaka 2023, na yametokea na yanaendelea kutokea kwa muda wa miaka 7. Pona ya nchi yetu ni nini? Watu waanze kumcha Mungu. Lakini kuna kitu ambacho pia nataka nikwambie sasa hivi hapa, especially kwa Wakristo, kwa mujibu wa Biblia, Bwana huwa anaipiga nchi kwa ajili ya kiongozi. Bwana alipiga Misri kwa maji kuwa damu, kwa vyura, nzi, chawa, majipu. Bwana akapiga wazaliwa wa kwanza wa Misri, vifo vikarindimba kule Misri. Kwa sababu gani? Farao amekataa kuachia wana wa Israeli. Bwana akaipiga Israeli wakati Ahabu ndio mfalme wa Israeli. Elia akashuka akapiga ile nchi kwa njaa. Watu wakaanza kuteseka kwa njaa kali sana, ukame. Why? Ahabu, mfalme Ahabu. Ahabu alishika miungu Baali. Ahabu alipingana na Mungu. Kamwangalie mfalme Uzia. Kamwangalie Herode, kifo cha Herode kilikuwaje? Nenda angalia historia ya wafalme wa Israeli waliokufa. Wafalme wa Israeli ambazo nchi zao zilipigwa. Kaangalie nini kinatokea. Kwa sababu wafalme wanapigana na wanapingana na makusudi ya Mungu. Mimi nasema wazi kabisa, kwa mujibu wa imani yangu, narudia, kwa mujibu wa imani yangu mimi Steven Jacob, kwa mujibu wa imani yangu, kwa kusoma kitabu cha Biblia kinaniambia nchi ikipigwa, tatizo lipo kwa mkuu wa nchi. Mama yetu Mama Samia Suluhu, Bwana hajampa baraka ya kuendelea, na kwa sababu ataendelea, hii nchi itapigwa, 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 itapigwa. Narudia hapa na mnisikilize, nchi hii itapigwa, vimbunga vitapiga hii nchi, njaa itapiga hii nchi, watajenga mambo, watajenga infrastructure zitaharibika, mabwawa haya ambayo wamejenga yataharibika. Why? Bwana anapiga. Kwa nini? Aliyoko madarakani Bwana hajamteua. Kwa hiyo ona mambo haya yameanza kutokea, yameanza Disemba kuendelea. Maana yake ila kabisa inawezekana ndani ya moyo wake tayari amefanya maamuzi kwamba nitaendelea, kwa sababu Mungu ni wa sirini, anaona ya sirini. Bwana anaanzia kupiga hapo, nawaambia hapo. Sasa endeleeni na ushabiki wa hovyo hovyo. Nimeangalia hapa kwenye video ile ambayo nimetuma ya kwamba mama yetu Mama Samia Suluhu pamoja na Gwajima ndio uchaguzi unaokuja ndio itakuwa vile. Nimeona watu wengi pale wamenitukana. Mkanitukana kweli. Alafu nikaangalia majina. Alafu nikakumbuka kauli ya Dr. Sule. Dr. Sule ambaye yeye ni ndugu zetu hawa wa Kiislamu. Sule akasema hivi, Uislamu sio jina, ni matendo. Nikasoma majina yale yote ni majina ya Kiislamu. Lakini nikamrifaa Dr. Sule kwamba msiangalie majina, kwa sababu Uislamu sio jina, ni matendo. Hakuna Uislamu unaosema watu watukane. Nimeangalia pale, asilimia kubwa ya matusi ya pale ni majina ni ya Kiislamu. Utaona pale kuna Juma, kuna Hamisi, sijui nini, Suleimani, utaona majina ya Kiislamu. Alafu kibaya zaidi, badala mnishambulie mimi, sasa eti mnashambulia Ukristo. Umeona chuki tu ambazo hazina maana. Sasa hao wote wale naamini kabisa sio Waislamu wale, sio kabisa, sio kabisa. Yaani sio kabisa wale, sio. Kwa sababu najua kabisa kuna Wakristo wa uongo, kuna watumishi wa Mungu wa uongo pia. Haya, nimesema hiyo mwezi wa 7 mwaka jana, imekuwa sasa, semeni tena, semeni. Na bado na haya mengine ambapo nimesema yanatokea.
Pia nikasema ngazi tatu. Huyu wa kwanza, watatu anaondoka na ameondoka kweli kwenye bunge, na bado kuna wa pili anafuata, anaondoka kweli. Sasa endeleeni kukaa hivyo hivyo, mtieni moyo mwenzenu, mtieni moyo mama yenu, mtaona, mtaona Mungu hachezewi. Tulisema wakati wa baba yetu Magufuli, baba acha hii mambo, baba acha hivi, baba acha hivi, baba hakutusikia. Yuko wapi leo hii? Yuko wapi? Yuko wapi leo hii? Sasa endeleeni kumpa moyo. Bwana hajampa. Na ishara ya kwanza, ona nchi imeanza kupigwa, nchi imeanza kutandikwa. Ona nchi imeanza kutandikwa. Njoo angalia, njoo tu kiuchumi, dola sasa hivi ni 2550, dola inapanda. Ona, endeleeni hivyo hivyo, endeleeni hivyo hivyo. Hii nchi itatandikwa kwa sababu Mama Samia hajapewa kuendelea. Mimi nasema maoni yangu kwa mujibu wa kitabu changu cha imani Biblia kinaniambia hivi, nchi ikipigwa tatizo lina mkuu wa nchi. Nchi ikibarikiwa ujue aliyefanya baraka zije kwenye nchi ni mkuu wa nchi au mkuu wa eneo. Sometime inaweza nchi isipigwe ikapigwa eneo, mkuu wa hilo eneo. Kwa hiyo tuelewane hapa, acheni ushabiki wa hovyo usiokuwa na maana kwenye mambo ya msingi. Mimi kabisa nimekuruhusu kosoa. Sasa eti yaani wengine ni chuki tu binafsi, chuki tu ambazo hazina maana. Ni Mkristo gani huyu asiyejua kwamba majanga ya nchi yanakuja kwa sababu ya mkuu? Mkristo gani huyu asiyejua? Nyinyi watumishi nyinyi hamjui hili, hamjui hili kwamba nchi inapopigwa na majanga, masunami, earthquake, mafuriko, matatizo, magonjwa, shida, hamjui? Nani asiyejua hicho kitu? Au ni chuki tu, chuki tu binafsi? Acheni hiyo. Kosoa, kosoa kimaandiko, yani kosoa kabisa, kosoa. Naangalia pale matusi mengi, alafu naangalia majina, majina ni ya Kiislamu, lakini mimi naamini sio Waislamu wale, sio kabisa, sio. Hakuna shehe yoyote ambaye au ustazi anayefundisha Muislamu atukane, hakuna. Hakuna mchungaji ambaye anafundisha Mkristo atukane, hakuna. Hao sio Wakristo wala sio Waislamu. Wale ambao wamekosoa kwa ustaarabu, kwa maadili, hao ndio Waislamu, hao ndio Wakristo kabisa. Sasa mimi nasema hivi, endeleeni, endeleeni. Enyewe ambaye sio Waislamu, sio Wakristo, endeleeni na mtatukana sana na mtaona hii kitu lazima iwe. Na nimewambia kabisa, isipokuwa mimi sio mtumishi wa Mungu, sio. Mimi ambaye nimesema kuna kuja gharika ya maji na zimekuja kweli. Mimi ambaye nimesema mtu anaondoka na ameondoka kweli na bado vinaendelea. Okay, fuatilia YouTube hii mpaka katika michezo nikasema kabisa kwenye AFCON kwamba anachukua Ivory Coast, alafu mfungaji ni huyu, ball position itakuwa ni hivi, na imekuwa hivyo hivyo. Kama nimesema haya yametokea, ujue na haya pia yanakwenda kutokea. Yaani mtashangaa. Nyie si wanafiki, si wanafiki. Endeleeni kumfanyia mama yenu unafiki. Mtaona. Mtaona, mtaona, mtaona. Hatubahatishi hapa. Hatubahatishi. Mimi naangalia kile ambacho Mungu ameniambia.